So guys, ndio tu tunaongea tu stori za ma. Hii ni kupendwa. Hii ni kupendwa guys, hii ni heartbreak. Sasa leo tunaongea story ya ku heartbreakiwa, si ndio? Watu wangu. Kimbieni pale kwa comment section. Mkimbia kwa comment section guys, subscription, comment at Martha C7 tufike 25 subscribers. Na wenye huwa na subscribe, I so very proud to you guys. And tarudishia shukrani manze. Kama unapenda na shosho, ombea shosho yako sana, asiwahi kuja kukua kigeugeu kwako. Sawa guys, ndio nawapenda sana guys, I love you so much. Don't forget to subscribe, share to Martha C7 to grow accounts, tufikishe 25 subscribers. Haya. Okay. Hey, manze, hey, shosho yangu, hey, kama uko na shosho, congratulations. Kama uko na shosho mwenye anakupenda, mwenye hachagui watoto wake. Hmm? Niko naambia madada zangu, msifuata kenye shosho kenye anafanya. Mkuwe mkipenda watoto wenyu, mkuwe mkipenda wajukuu wenyu, msiwadharau. Unajua kuna hiyo mwaka itafika wazeeke, waone wajukuu guys. So, mimi huwa naongelesha manze. Mi ni first born bana. Lazima first born apitie mangumu ili wenzake wajifunze kutoka kwangu jamani, si ndio? So, ikifika story ya food guys, shoshangu bana, anakuwekea serving spoon moja tu jo. Hatuna ujua masaa unanyonyesha guys, eh? Shoshangu manze. Mimi mwenye sitaisahau na Mungu, God forgive me to say that. I will never forgive my grandma again. I will never forgive my grandma. Can you imagine alifunguaga mdomo wake akasema, "I will never, never love you like my grandchildren." Can you imagine? Hiyo ni laana tulimwachia. Sababu mi hata sitakagi, sibongagi naye by the way. Mi sijaibonga na shosho yangu guys. That is the truth. Mi kutoka aseme ati mimi hata sikuwagi nimewapenda. Mimi tu napendaga kina Davis sababu wako na gari. What is that? What is the fuck? Hiyo ni ujinga jo. Yaani unapenda sababu wako na Nissan. Hiyo Nissan si ya